Sikukuu yetu tutakuja kufanya hii moja, zitatoka sita sasa za Mayahudi. Watoto watakwenda mpaka achoke, miguu itauma. Wapi sikukuuni? Wapi sikukuuni? Ukimkataza mtoto unaambua haki za binadamu. Tena na wanawake anapandia babake, usinyanyase watoto, sikukuu haijesha. Usinyanyase watoto, nakwambia. Kuna mtoto wa imamu mzima ale wanakwenda mpaka siku zote. We hata we mwenyewe kusoma hukusoma, anaambiwa mume kusoma hukusoma, tena ndio ushakuwa tena kwa kusikiliza hayo mawaidha ya Shehe Nyundo ndio ushakuwa na we shehe. Babake usinyanyase watoto, ache watoto waende sikukuuni. Watoto wakirudi, watoto wetu wa kike tayari wameshiba sikukuu. Ukikaa miezi miwili mitatu sikukuu inajibu, watoto washashiba sikukuu. Sisi ilikuwa siku sita, hizo hizo sita zimejibu. Kile ikitangaziwa, jamani, sikukuu tunazidisha bado ngapi? Watu wanatia chumvi, utafikiri mchuzi wa Kihindi. Mwingine anakuja, tunatangaza tutaongeza 4. Basi amekuwa maumbo haya, si dini tena hii. Na watu radhi. Tena usije ukasema nyumbani kama basi pashatangaziwa zimezidishwa. Hatuna mipango ya dini eti imezidishwa sikukuu. Nakwambia kabisa babake Abrahamani, sikukuu zishazidi. Na Ramadhani watu walikuwa ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Sasa nastaghfirullah hakuna tena, kuna kumkufuru nani? Allah. Sasa hatujitambui. Kama kila mmoja atakubali sikukuu ni moja tu, halafu kuhakikisha kwamba mwanawe anakwenda sehemu salama, na sehemu salama ni kutembeleana, kuvaa nguo nzuri ambayo Mwenyezi Mungu kakujalia kwa uwezo wako, sio kuonyeshana ufahari. Tazama watoto wangu walivyovaa, namuona kijana alivyopiga mokasi yule, namuona kijana alivyovaa yule. Wewe sasa unataka kufanywa hasadi watoto wako. Siku mbili tatu mtoto namuona anakwenda hii mguu. Umefanya nini? Baba mimi hata sijui nimefanya nini, naona mguu. Ndio ile mokasi unaonyesha watu. Mwenzio wake yeye kavaa yebo yebo, atakubali wapi wako avae mokasi alafu ujisifu. Tatizo. Alafu unasema watoto wanadhurika, hujui wanadhurika wapi.